Have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me.
Onyo lake Rais William Ruto lililoelekezwa kwa baraza jipya la mawaziri muda mfupi baada ya wao kula kiapo.
And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Ni rasmi sasa mawaziri wapya wana kibali cha kushika usukani katika wizara tofauti, lakini rais hakusita kuwaonya mawaziri dhidi ya kuweka misingi ya kikabila kazini.
I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya.
Mara si haba katika kampeni za Kenya Kwanza, lalama zilisheheni kuhusu mawaziri wanaoondoka waliokuwa wanampigia debe waziwazi kinara wa Azimio Raila Odinga.
Kura yangu itaenda kwa Raila Amolo Odinga.
Ah, please. Watu wasitubebe ufala bwana. Tunamjua mtu ya kitendawili.
This is petty, it's empty, there's nothing, it's hollow. People are just loitering around saying things that don't exist.
Rais amelitaka baraza lake kutojihusisha na siasa.
I expect each and every one of you, as I do of all public servants, to uphold the Constitution and the rule of law to be front and center in the administration of our government.
Katika kuhakiki kuwa kuna utendakazi na uwajibikaji katika serikali, Ruto anashikilia kuwa ni sharti mawaziri watii wito wa kufika bungeni kujieleza.
We have agreed with the legislature that they will provide a platform for us as members of the executive to access the floor of the House so that we can explain our agenda.
Naye Penina Malonza sasa ana wajibu wa kuibadilisha taswira tatanishi iliyomgubika, kwani kamati ya kuwapiga msasa mawaziri ilikuwa imemuondoa kwenye orodha, ila akanusurika baada ya wabunge kumtetea.
Umempigia upato sana, na sasa tunasema kwamba tukienda kwa utendakazi wake, iwapo kutakuwa na tashwishi pale ama mushkil mahali, tutarejea kwako tukuulize.
Muniulize mimi, Malonza asipo perform muniulize.
Yote 9-10 ni kwamba Ruto amewataka mawaziri kuiga mfano wake wa kutangatanga, ila tu wakati huu kikazi.
Even if for whatever reason you are called Tanga Tanga, but I think it will be necessary for each and every one of you to traverse Kenya so that you can better understand what Kenya looks like, what are the expectations of the people of Kenya.
Ngoja ngoja ya mawaziri kuingia afisini sasa imeshakamilika na Wakenya wanaotarajia kuvalia njuga zao na kuingia afisini na kuanza kazi kirasmi. Sydney Chazima, NTV katika Ikulu.